Na tena anarejea kukueleza kwamba yafanyeni mambo yote, itumieni akili yote mliyobarikiwa, lakini muitunze walau 1% ya kukumbuka kuwa yupo Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Lakini wapo watu wengi sana wanaojaribu kujifananisha na yeye Muumba, lakini wataishia kufanana na sio kuwa kama yeye. Hakuna awezaye zaidi yake. Na hii ni sehemu ya 14. Nilipomaliza kula, nilirejea tena kwake. Akaniuliza ikiwa nataka kuendelea kubaki na hali ile ile ama anirudishie macho yangu. Nikawa najiuliza uliza, hakunisubiri nimjibu. Akanigusa tena, nikarejea katika ile hali. Nilipogeuka kule kwenye chakula, nilishuhudia mambo ya ajabu sana. Nikajaribu kujitapisha, lakini haikuwezekana. Tayari nilikuwa nimemeza. Macho yangu yaliwashuhudia wateja wa kila nyama za watu katika sufuria la yule mamalishe ambaye alituhudumia. Palikuwa na mikono na miguu ya watu ambao naamini kuwa walikuwa ni watoto. Wateja walikuwa wakifurahia kula ugali ama wali pamoja na zile nyama za watu. Hata mimi nilikula kwa pupa nyama za watu. Nilijaribu tena kujitapisha, lakini hapakuwa na dalili yoyote ya kichefuchefu kuniandama.
Ngomeni, kama unataka kutoka huku kweli, basi jitoe mwanga. Utakalokutana nalo, pambana nalo. Mwenzako yule sijui Mariamu wamemkata mikono, ndio hiyo ameuziwa yule mama pale pale ulipokula wewe, umekula nyama yake. Sasa ukilemana wewe utafanywa mboga.
Alinieleza yule bwana muuza maji, huku akiondoka na kuniacha nikiwa nimeduaa pale. Alipoondoka na mimi nikamfuata nyuma. Hakujua kama nilikuwa namfuatilia kwa sababu nilimwacha aende mbali, ndipo na mimi nikaanza kufuatilia. Katika kufuatilia kule mara nikapotea. Sikumwona yule bwana tena. Nilijaribu kukaza mwendo, lakini bado sikuona kiumbe hai chochote hadi nilipotokezea makaburini. Ilikuwa yapata majira ya saa 10 alasiri kwa mujibu wa mwanga wa jua. Nilipoyaona makaburi nikahisi kuwa naelekea sehemu yenye mauzauza, lakini sikutaka kurudi nyuma, japokuwa nilikuwa nasisimka sana kila nilipokumbuka kuhusu suala la mimi kuliwa nyama. Niliyafikiria yale makali ya kisu kukata mikono yangu, kisha naachwa nikivuja damu, mikono yangu inapikwa na kufanywa chakula. Hisia zile zilinifanya nisimame kwa muda bila kujua niende mbele au nirudi nyuma. Wakati nikiwa pale pale, kwa mbali niliona kitu kama ninachokifananisha. Lilikuwa ni jina ambalo haikuwa mara ya kwanza kuona kile kitu ambacho nilikuwa nikiona mbele yangu. Nikaanza kupiga hatua bila kujua ule ujasiri nilikuwa nimeutoa wapi. Nilipita juu ya makaburi hadi nikalifikia lile kaburi. Nikasoma kile kitu kilichokuwa kimenivuta. Lilikuwa ni jina la marehemu aliyezikwa chini ya udongo ule, Ngome Mali Bongesa, jina la hayati bibi yangu ambalo mama alitumia kumwenzi akanipatia mimi. Siku niliyopatiwa jina lile ikawa ni mara yangu ya mwisho kulialia. Kumbe jina lile lilikuwa limehifadhi mengi. Sasa naishi kama kivuli, na ili niwe sawa tena basi natakiwa kukitafuta kivuli changu. Pia kulikataa kabisa lile jina la Ngomeni, kwa sababu ni jina lililoandaliwa kuuchukua urithi wa ufalume wa giza. Niligeuka nyuma kutazama kama kuna mtu yeyote ananitazama. Hapakuwa na yeyote hata aliyekuwa anapita njia. Nikiwa najiuliza nitaanzaje kufukua lile kaburi ili nimrudishie bibi jina lake, mara giza lilianza kutanda, na ndani ya muda mfupi palikuwa na kila dalili ya kuwa mvua ilikuwa inaelekea kushuka kwa kasi kubwa sana. Nilishikwa na uoga mpya, lakini nafasi hii sikutaka kuichezea tena. Nikayakumbuka maneno ya yule muuza maji ya damu kuwa nikitaka uhuru wangu natakiwa kuwa mwanaume haswa. Nikayakumbuka maneno ya Mariamu kuwa natakiwa kukubali kufa ama kupona ili niweze kupata kivuli changu na uhuru wangu. Hawa wote walikuwa wananifunza njia za kupambana.
Hivyo huu ulikuwa wakati wangu kupambana tena. Niliamini kuwa ni mbele ya kaburi hili kuna kila siri iliyofichika. Ajabu, wakati na ngoja mvua inyeshe kutoka juu, mara ardhi ilianza kulowana na mara ikaanza kutitia. Nikajaribu kupiga hatua, sikuweza, nikawa natitia kwenda chini. Nilipiga mayowe, lakini watu waliokuwa wanapita na miamvuli yao hawakugeuka kunitazama. Bila shaka walikuwa hawanioni kabisa. Nilianza kuvutwa kuelekea chini, na hapo nikasikia mitetemeko kutoka katika lile kaburi ambalo niliamini kuwa ni bibi alikuwa amezikwa mle. Macho yangu makavu kabisa yakawa tayari kukabiliana na muujiza wa mwaka. Maiti kufufuka. Nilikuwa nimelia kwa hofu na kujitapikia hovyo. Harufu mbaya sana ilikuwa inafuka katika eneo lile. Hatimaye alitoka. Kilikuwa ni kile kikongwe kilichoingia ndani kwangu kikiwa na mavazi ya jasimini, kisha kikatoweka na kuniachia patashika iliyoondoka kabisa na amani yangu tangu siku ile. Kilikuwa kimekasirika sana. Nilijaribu kufungua kinywa changu ili niseme lolote, lakini sikuweza, nikabaki kukitazama tu.
Unajaribu kupigana na mimi, sio? Alijaribu mama yako na hakuweza. Wewe katoto kajuni unaanzisha vita na mimi?
Alinikoromea, kisha akaunyanyua mkono wake juu, upepo ukavuma kidogo. Mara nikaona panga kali sana mkononi mwake.
Hey, nakihifadhi kichwa chako na huu mwili nitawaachia waufanye chakula cha mwanadamu.
Alizungumza huku akiuweka vyema upanga wake sawa. Hapa nisije nikasahau kukueleza ndugu msikilizaji, kuwa robo tatu ya mwili wangu ilikuwa imezama katika udongo ule. Kati ya siku nilikiona kifo kikiwa jirani yangu kabisa, basi ilikuwa ni siku hii. Nilijua kuwa nitakufa. Sasa katika kipengele hiki naomba niwe shuhuda wa kilichotokea na nitumie fursa hii kukusihi sana tena sana bila kukoma, bila kujali imani yako. Naomba nikueleze kuwa Mungu yupo na Mungu huja katika namna ambazo wewe kwa akili ya binadamu umefikia kikomo kabisa. Yeye huja ili kukukumbusha kuwa wewe ni dhaifu sana bila yeye. Bibi aliuweka upanga wake sawa, mimi nikiwa siwezi kusema lolote lile kwa sauti. Nikafumba macho yangu na kuuma meno kama namna ya kupunguza maumivu ambayo yanaenda kutokea. Bibi hakuwa na masihara na hakuonekana mtu anayetaka kupoteza wakati kujadiliana na mimi. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Hii ni Mamake Mama.